Mheshimiwa Salim Alaudin Hasham atafuatiwa na Mheshimiwa Ali Hassan Omar King. Mheshimiwa Condester Michael Sichalwe ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuchangia kwenye mpango huu wa bajeti. Lakini pia nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kufika siku ya leo. Lakini pia nisiwe mchoyo wa fadhila bila kumshukuru mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaifanya ya kuhakikisha anaiendesha nchi hii katika usawa na utawala bora. Mheshimiwa Spika, nina mambo kama matatu ya kuchangia kwenye bajeti. La kwanza nitagusa kwenye mambo ya barabara. Kwanza niwapongeze wizara zote kwa kazi nzuri ambazo wanazifanya. Lakini pia niwapongeze Wizara ya Ujenzi inavyopambana. Naona miradi mingi ambayo inatekelezwa, lakini miradi ambayo imekamilika, lakini hatuwezi kurudi nyuma. Barabara ndio chachu ya maendeleo ya nchi hii. Miundombinu ya barabara ndio chachu ya maendeleo ya nchi hii. Jana nilikuwa nimeuliza swali hapa bungeni kuhusu barabara zetu hasa katika jimbo langu la Ulanga. Majibu ya Mheshimiwa Waziri yalikuwa ni mepesi, lakini sikujua ni sababu gani. Kikubwa Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapozungumzia barabara ya kutoka Kilombero kwenda Mahenge Ulanga kwa kiwango cha lami yenye urefu wa kilomita 67 ilikuwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2015, lakini iliingia kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2020. Bajeti zote mwaka 2020, 21, 22, 23 tumekosekana. Tuna imani labda bajeti ijayo tunaweza tukaingia. Lakini Mheshimiwa Spika, tuna sababu za msingi ya kuombea barabara ile. Jimbo la Ulanga sasa hivi ni kitovu cha madini, lakini pia ndio mkoa wa kimadini Mheshimiwa Doto alikuja kufungua juzi. Tuna miradi mikubwa sana ambayo inaenda kufanyika kwenye jimbo lile. Wawekezaji wanaenda kuweka zaidi ya dola milioni 200 na sasa hivi wako kwenye mchakato wa kulipa fidia kwa wanakijiji ili kuweza kupisha miradi ile. Barabara zetu sasa hivi tunapitisha vinoa tu na gari kubwa inayopita ni fuso. Lakini ikinyesha mvua network inakatika, kwa maana hizo barabara haipitiki. Tumeshajiuliza hivi hawa wawekezaji tusipowekea mazingira mazuri, kesho wakianza kufanya mobilization, je, watawezaje kufanya kazi yao? Na biashara ile inaenda kufanyika masika na kiangazi. Inamaanisha adha kubwa itaenda kuwakuta wananchi wa jimbo la Ulanga, lakini pia wawekezaji wale watakuwa kwenye wakati mgumu sana kufanya kazi yao. Lakini iko hiyo ni kampuni moja nimezungumzia. Jimbo la Ulanga linaendelea kuweka, tunaenda kufanya makubaliano na kampuni zingine mbili ambazo zinaenda kuchimba madini ya kinywe. Madini ya kinywe, tukizungumza madini ya kinywe yanaenda kubebwa kwenye magari makubwa. Barabara ile haitaweza kukidhi na kuwasaidia wawekezaji hawa kuhakikisha kwamba waweze kufanya kazi zao kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo tunapozungumza, niko hapa na ndugu yangu Tale amekuja, ametoka anaanza kulalamikia swala la barabara. Nikamuuliza mimi, nikamwambia mimi sio mheshimiwa waziri, Mheshimiwa Tale, ongea na mheshimiwa waziri. Mimi mwenyewe na majanga yangu kibao jimboni kwangu. Mheshimiwa Spika, barabara zetu mawaziri hawa wanatakiwa watupe kipaumbele sana. Sijui kama kuna mawasiliano katika wizara. Mheshimiwa Doto ameshamaliza kazi yake kwenye upande wa madini. Amemaliza kwamba watu wanaenda kufanya kazi zao. Je, kungekuwa na mawasiliano basi jamani, kwamba sasa tumeshamalizana na hao watu wanakuja kuwekeza. Waende waziri wa ujenzi, wizara husika, jamani barabara zetu zikoje? Zinaweza kukidhi mahitaji ya wawekezaji? Au hospitali kwamba watu wanakuja kuajiriwa zaidi ya 1000. Je, hospitali zetu zinakidhi mahitaji ya watu kwenda kuwekeza? Sio mradi mdogo, watu wanaenda kuwekeza zaidi ya dola milioni 200 Mheshimiwa Spika, alafu hamna barabara, hamna hospitali za maana, tutaenda kuchekesha na hata hao wawekezaji watakuja kutuona sisi hatuko serious Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, jambo lingine nirudi kwenye Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia. Ndugu yangu mbunge Francis hapa amesema, na mimi nilikuwa katika mpango wangu wa kuchangia leo. Unamwambiaje mwananchi huyu? Kwanza unamwambia akinunua kifurushi cha siku kwa wiki atatumia shilingi 10,000. Akinunua cha wiki atatumia shilingi 5,000. Maana yake huyu mtu umemhamasisha kwamba anunue kifurushi cha wiki. Maeneo yetu coverage network yake ni mbaya. Vijiji vingi havina network, maeneo mengi hayana network. Mkulima amejiunga kifurushi chake cha 5,000, ameenda zake shambani, baada ya siku 4 anakuja mjini anaambiwa kifurushi chake kimeisha. Kifurushi chake kimeenda wapi? Hela yangu nani amekula? Hela yangu nani amekula? Yaani tusijibishane majibu rahisi rahisi. Ni lazima watu tujue kwamba hii ni dalili ya wizi, watu wanaibiwa. Mheshimiwa Spika, kumlazimisha mtu Kumlazimisha mtu anunue kifurushi cha shilingi 35,000 anatumia wiki mbili, wiki mbili zingine anakuja unamwambia kwamba eti kifurushi changu kimeisha, mimi sioni kama ni sahihi Mheshimiwa Spika. Na waziri yuko hapa anatusikiliza. Tuna jambo la kufanya kwenye hili Mheshimiwa Spika. Lakini lingine Mheshimiwa Spika,
Kengele ya pili ishagonga Mheshimiwa.
namalizia Mheshimiwa Spika sekunde 30.
Hizo ni za mwenzio. Haya, malizia.
Mheshimiwa Spika, lingine kwenye mawasiliano na teknolojia, Mheshimiwa Spika, tuone sababu za msingi za kufunga kamera kwenye miji yetu mikubwa kwa ajili ya security camera. Wenzetu Kenya wameshafunga kamera miaka 7 iliyopita. Sisi population inaongezeka, uhalifu unaongezeka, wananchi hawa au askari hawa tunawatuma wanaenda porini, hawajui hata mhalifu yuko wapi, tunaenda kumtuma. Mheshimiwa Spika, ni jambo la msingi sana miji yetu mikubwa ikafungwa kamera kwa ajili ya security.
Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana. Mheshimiwa.